Betty Omara. Sasa tukwenda katika mapitio ya magazeti.
Mapitio ya magazeti ya siku leo na magazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti.
Mimi nalo gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti la Mwananchi na gazeti la Champion.
Naanza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni ripoti maalum walipa kodi Kariakoo wanavyoipiga serikali. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Watumishi watano Wizara ya Kilimo wapoteza maisha ajalini. Habari ni katika ukurasa wa 2. Namba za gari la watekaji wa Mo hazitambuliki bima. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo. Sasa hivi ukienda pale Colosseum, yani kuna ulinzi wa hatari.
Okay.
Bala.
Mpaka sasa.
Kwa sababu ile ni gym ambayo anafanya Mo amekuwa akifanya kwa muda mrefu sana, akitumia sana kwa muda mrefu. Kwa sijajua kama sasa inaendelea, lakini yani tangu alipo tekwa, yani kuna ulinzi wa hali ya juu.
Tekwa. Okay.
Habari nyingine katika ukurasa wa mbele ni Majaliwa apigilia msumari ujenzi eneo wazi Dodoma. Habari ni katika ukurasa wa 4. Magufuli awapa milioni 20 waliojitolea kujenga barabara. Habari ni katika ukurasa wa 4 pia wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika habari picha hapo tunaona wananchi wakitazama gari aina ya Pajero yenye namba ya usajili STK 8925 mali ya taasisi ya utafiti wa kilimo na Naliendele, iliyoharibiwa vibaya baada ya kugongana uso kwa uso na lori la mafuta mpakani mwa kijiji cha Njiri na Manyoni mkoani Singida jana na kusababisha vifo vya watu watano papo hapo. Picha nyingine ni askari polisi wakikagua ajali hiyo. Habari yote inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, Simba yaipumulia Yanga. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Sule avunja rekodi ya Ikanga. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na Arsenal Leicester hakuna kulala. Bondia Mwakinyo aendelea kutamba, Mourinho akana kuhusika na vurugu. Habari ni katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Haya. Mimi nalo gazeti la Mwananchi, kubwa iliyopewa uzito hapa ni issue ya Mo. Shilingi bilioni 1 kutekwa kwa Mo zakosa mtu. Maanake alipatikana katika mazingira ambayo hakuna mtu ambaye alihusika kutoa taarifa. Kwa maana watekaji walimrejesha kwa staili yao. Ukurasa wa 4 habari hii ipo kwa kina zaidi. Na wakati Mo anapatikana, lakini kule Saudi Arabia tunaambiwa kuuawa kwa mwandishi wa habari wa Saudi Arabia kwa itikisa dunia. Habari katika ukurasa wa 5 kuna habari anasema mume asimulia mkewe alivyopoteza fahamu kufiwa na watoto wawili kwenye gari. Ni wale waliofungiwa ndani ya gari, waliojifungia, sio waliofungiwa.
Walijifungia watoto.
Wakasadikika wamepotea katika mazingira yale yale ya utekwaji. Baadaye wakabainika walikuwa ndani ya gari la nyumbani hapo.
Hiyo gari ilikuwa itumike au?
Maswali mengi yanajitokeza. Nadhani ilikuwa imepaki tu. Walivyoingia kule wakashindwa kutoka, wakakosa hewa.
Ukute jua lilikuwa kali.
Kali sana. Sasa akiwa ndani ya gari mara nyingi wanaweza wakafungua. Sasa anyway, haya, DC aeleza sababu kuzuia mkutano wa Chadema. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 3, na katika picha ndio habari ya kusikitisha ile inaonekana ni watumishi watano ya Wizara ya Kilimo wafa ajalini. Haya ni mabaki ya gari dogo aina ya Mitsubishi Pajero iliyogongana na lori la mafuta katika eneo la Njiri Manyoni kule mkoani Singida. Hii ni jana, na hawa watumishi watano wa Wizara ya Kilimo wakafariki dunia. Gari, yani sio gari iliyoharibika, ni mabaki ya gari kwa jinsi ambavyo imesambaa, unaweza ukaimagine.
Inavyoonekana.
Hatari sana, pole. Majaliwa awataka wananchi kutomwangusha JPM 2020, ukurasa wa 2, habari hii ipo kwa kina. Na katika ukurasa wa mwisho unaoandika habari za kimichezo, Simba yampa zawadi Mo, waziri mkuu aikabidhi Dodoma FC kwa Jiji.
Na wanariadha Tanzania wafanya kweli, wavuna medali 7 Japan. Ni hayo.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni wafurika uwanjani kusherehekea Mo. Habari ni katika ukurasa wa pili. Adha za mwendokasi sasa kuwa historia, habari ni katika ukurasa wa pili pia. Flyover nyingine kujengwa Mloganzila, habari ni katika ukurasa wa 4. Majaliwa acharuka ubadhirifu bilioni 1.2. Gari la ua maofisa watano wa serikali na madiwani wapigania fedha za mochwari kuwa mapato. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe.
Mapato ya halmashauri manake. Mapato ya halmashauri. Maana ukisikia diwani anapigania kitu manake anataka hayo mapato ya halmashauri.
Mapato wapigania fedha za mochwari.
Manake kuna ada fulani ambayo mtu familia inalipa kwa ajili ya utunzwaji wa mwili. Sio?
Haya.
Ndio hivyo. Usiogope.
Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe, Okwi Chama wa mfariji Mo waipeleka Simba hadi nafasi ya tatu kwa kuizabua Stand United. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Guardiola kunwa kiwango bora cha Fernandinho. Habari ni katika ukurasa Fernandinho. Habari ni katika ukurasa wa 29. Yanga wapagawa na ajibu Makambo. Habari ni katika ukurasa wa mwisho pia. Lakini katika habari picha hapo ni kitu hicho, Lionel Messi akiifungia Barcelona bao la pili wakati wakishinda bao 4-2 katika mechi ya La Liga dhidi ya Sevilla iliyopigwa uwanja wa Camp Nou juzi. Hata hivyo, Messi alipata majeraha ya mkono na hivyo sasa ataikosa Real Madrid Jumapili.
Haya. Tanzania Daima, sauti ya watu. Habari ya Mo inachukua nafasi kubwa katika ukurasa huu wa kwanza, na gazeti likaandika Mo Dewji apigwa kufuri. Maelfu wamsubiri uwanja wa Taifa bila mafanikio. Ukurasa wa 4, habari hii ipo kwa kina, na nijaribu kupitia walau aya ya kwanza ikionyesha kwamba watekaji wamemuonya kutozungumza. Ndivyo lilivyoandika gazeti hili. Lazaro Nyalandu aeleza CCM ilivyovurugwa. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa pili. Watumishi watano wa kilimo wafariki ajalini na zawadi kwa Mo Dewji. Ni habari nyingine katika ukurasa wa kimichezo kule, ukurasa wa mwisho. Na Lissu amvaa Kamanda Sirro, Lema aitwa polisi leo, ukurasa wa 5. Habari hii ipo kwa kina. Mataifa 6 kushiriki mkutano wa TEHAMA, ukurasa wa 8. Habari hii ipo kwa kina. Na mapigano yaua watu 67 Nigeria, ukurasa wa 13. Habari hii ipo kwa kina. Ukurasa wa kimichezo, habari hizi zilizo ni kuhusiana na zawadi kwa Mo Dewji na Watanzania wang'ara na Guy City International Marathon, na Zahera amchambua Ibrahim Ajib. Ni hayo kwa ufupi. Na Waziri Mwakyembe awataka wasanii kutumia fursa. Bila shaka hata sinema zetu Film Festival International ni fursa pia.
Gazeti la Bingwa, habari kuu katika ukurasa wake wa mbele ni Simba Sports Club yampa zawadi tamu Mo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Yanga wapewa habari njema itawafanya wapenzi wa timu hiyo kumiminika viwanjani kila mechi. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Zahera amkataa Chirwa, azima ngebe za wanaomtaka Ajib ndani ya kikosi cha Taifa Stars. Habari ni katika ukurasa wa pili. Na kwa mara ya kwanza El Clasico kupigwa bila Messi wala Ronaldo. Habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Bingwa. Ukurasa wa nyuma umeandika itanoga kwa mara ya kwanza El Clasico kupigwa bila Messi na Ronaldo. Hilo ni swali. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mourinho mambo poa na aliyemvuruga. Habari ni katika ukurasa wa 22. Sarri awashangaa mastaa wake Chelsea. Habari ni katika ukurasa wa 23. Klopp asema mbona Main Keita si majeruhi kihivyo. Habari ni katika ukurasa wa 23. Umemsikia anachokisema De Bruyne. Habari ni katika ukurasa wa 23. Lakini Man City kumsajili Nathan Ake Januari. Habari ni katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Bingwa.
Haya, ukurasa wa kwanza gazeti la Champion, Chirwa arudi Yanga, Zahera afunguka, Nyika naye atoa neno. Mo Dewji aikwepa Simba Taifa na Chama Okwi wazima kelele za Yanga, wafunga mabao ya Kideoni, Simba ya ijibu Yanga. Lakini kuna habari anasema hapa, hakuna kama Ajib Bongo. Sawa, Yanga ina mabao 14. Lakini Ajib amefanya assist kwa mabao 8 na yeye mwenyewe kafunga mabao 3. Kwa ujumla amechangia mabao 11. Ronaldo akifikisha bao la 400 afunika Ulaya. Sawa. Ukurasa wa mwisho, Salah, jambo la msingi ni ushindi tu. Hii ni kauli yake Mo Salah. Lakini Messi aikosa El Clasico. Huyu ni star wa Barcelona Lionel Messi atakaa nje kwa wiki 3 na sasa ataukosa mchezo huo wa ligi kuu ya Hispania dhidi ya Real Madrid, na hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza kwa siku za hivi karibuni kwa mastaa wawili Cristiano Ronaldo na Messi kukosa mechi mchezo huo El Clasico. Haya ni hayo. Pogba apondwa kila kona. Haya. Beti.
Gazeti la Mwanaspoti, habari kuu katika ukurasa wake wa mbele ni Okwi anogesha kurudi kwa Mo, mashabiki wapagawa, mzungu akomaa. Habari ni katika ukurasa wa pili. Mkataba wa ajabu, Simba Yanga zinapigwa mamilioni kwa upe. Habari ni katika ukurasa wa 8 na wa 9 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Zahera amgomea ajibu, Chirwa aipasua Yanga. Habari ni katika ukurasa wa pili. Siri ya bilioni ya Mo iko hivi, Kakolanya anataka rekodi mpya Jangwani. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na Mwarabu yupo serious. Serious umeandika.
Wewe ni Mwarabu gani sasa?
Takuwa huko majuu.
Mo Salah.
Mo Salah ni mchezaji. Mwarabu yupo serious kuinunua Man United. Habari ni katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Ukurasa wa nyuma umeandika noma sana, El Clasico bila Messi na Ronaldo. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Na Man City ya mgomea Sterling kusepa Etihad. Habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Nilikuwa na magazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti.
Nami nimekuwa na gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti la Mwananchi na pia gazeti la Champion ambalo huandika habari za kimichezo zaidi, michezo na burudani. Kwa mwisho wa mapitio magazeti, nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Tutakuwa na mapumziko mafupi, tutakaporejea hapa tutakwenda katika hoja zetu kama nilivyokudokeza awali. Asante kwa kuwa nasi Beti, bila shaka tutakuwa nawe baadaye katika Live Entertainment.
Baadaye.
Asante kwa kuwa nasi, ni Morning Trumpet.